Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake wenyewe nena amechagua Mayahudi ndio binadamu safi, wengine wote ni guem. Guem ni watu ambao kwamba wameletwa kuwatumikia wao tu, hawana maana. Ukimuua huna makosa, ukimdhulumu huna makosa, ukimnyang'anya huna makosa. Sisi sote ni watumishi wa Mayahudi. Mayahudi mabwana zetu. Wakasema katika kitabu chao kitakatifu Talmudi, ardhi yoyote ukiikanyaga kwa miguu yako, ile ardhi ni yako. Hivi Myahudi akiingia Morogoro, inakuwa Morogoro yote ni yake, milki yake. Nyinyi watu wa Morogoro mtakuwa ni watumishi wake. Na ndio akaweka mpango wa istimari, na utaona dalili chache mpaka leo wao wanaongoza dola kubwa kuwatia adabu binadamu. Leo utaona dola zinapigwa huku, kunapigwa, kunapelekwa majeshi, kuna nini. Watia adabu ni sisi, wao wenyewe hawatia adabu. Hawawezi kutengeza dola jeshi kwenda kuwapiga Mayahudi kabisa, sababu Mayahudi mabwana wakubwa hawapigwi. Waue, wanyang'anye, wadhulumu, watu wanakufa maelfu, watu wananyimwa chakula, mambo ambayo kwamba hayafanyiki ya kiushenzi, kupita mipaka, lakini wao hawatii adabu. Na utasikia yuno siku zote yamezungumzwa mazungumzo haya, yatafikiriwa mazungumzo haya, haya mazungumzo yamepitishwa, huu ndio mapitisho ya ngapi, ya 300 na ngapi, 400 na hupitishwa tu, lakini hakuna hatua iliyotukuliwa kwa Mayahudi hata moja. Wamewaua watu kule Akaba, wamewaua watu Sinai, wawachinja watu kama kuku, lakini hawatukuliwa hatua. Utaona wengine hawana kosa wanachukuliwa hatua. Leo utaona dola za dhaifu zapigwa, Afghanistan yapigwa, Libya yapigwa, Indonesia yapigwa, wapigwa na kuuawa, hawana kosa, isipokuwa ni wao kwa wao wamekhalifiana, ambao masala kama yale yataka wale wananchi wayangilie wenyewe kwa khiari yao, si kwa kutumwa. Lakini kwa wao ndio mabwana wa binadamu, wao ndio wametawali dunia mzima. Dunia mzima imetawaliwa na wao, na wao waweza kumpiga mtakao, waweza kumua watakao, wala hakuna kesi, wala hawaulizwi, kwa sababu wao ndio wako juu ya binadamu. Ndio kaika fikra hiyo, binadamu ni tabaka mbalimbali, ili wao ndio tabaka juu, wao ndio le mtu mkamilifu, ndio wao Superman. Kuna mtu anaitwa Superman, alinsanu mumtaz, ndio wao. Wao kwa husema nahnu abnaullahi wa ahibau, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi wake Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hataki, ataka binadamu wote wawe wamoja. Na wale waliokuwa wanyonge walikuwa wanyonge kwa khiari yao,